Mmefanikiwa kuingia katika hatua inayofuata ya nusu fainali. Tathmini yako ya mchezo wa leo ikoje?
Naweza sema kama tumeanza vizuri dakika 10 15 za mwanzo. Pressing iko juu, tempo ya kwenda mbele, tempo ya passes. Lakini hizo dakika wakati zimeisha tukakuwa kama wenye tume relax, tukamwachia mwenzetu kujua kitu gani tunaenda kufanya, akakuwa comfortable kuziwia, na pia akakuwa comfortable kuona kama na sisi hatuko tunatia nani speed kwenye mchezo. Kipindi cha pili tumejitahidi kufanya marekebisho, kugeuza gisi ya kucheza na pia kugeuza wachezaji, tukafunga goli, lakini naweza sema kama overall sijaridhika na kiwango cha leo. Ilikuwa ni tulikuwa na uwezo wa kufanya vizuri zaidi kwenye mchezo, gisi tunacheza, gisi tunaenda mbele, gisi tunafanya pressing wakati tunapoteza mpira na pia pasi sana sana kwenye final third, karibu ya goli lao. Tumepoteza mpira mingi sana, pasi zinakuwa intercepted. Lakini kitu kikubwa tumequalify kwenye nusu finali. Leo nitachukua hiyo afu tutaenda kujirekebisha kwenye mazoezini.
Kipindi cha mchezo umeonekana kama kulalamika hivi juu ya mwamuzi. Any comment?
Anaweza sema kama mimi naamini kama mwamuzi wa leo hana kiwango cha mechi za hivi. Naona kama kila mchezaji akianguka yeye anakolu kosa. Na tunajua kama kuna mchezaji anaona akipoteza mpira anapita anaanguka juu, anaona kama amepoteza mpira. Na nadhani kipindi cha kwanza tunapaswa kucheza kama dakika 45. Nadhani kama tumecheza kama dakika 30 juu ya kujiangusha, kila mpira kutoka nje mchezaji anajiangusha, kipa anajiangusha. Nasema hiyo ni kitu chenye kama referee ana experience, anaona fasi penye hivyo vitu vinaelekea, anavirekebisha mbio mbio, lakini ameviacha vikaendelea mpaka kipindi cha pili. Amekuja kuvirekebisha kipindi cha pili, lakini ni vitu vyenye unapaswa kuona penye vinaelekea ukavirekebisha mapema.
Kocha, labda shida ya wachezaji wako kipindi cha pili ilionekana kama tempa imepungua. Shida ni
Naweza sema kama ni kweli kila kitu kiko kichwani juu mazoezi tunayo ya kutosha, lakini naamini kama ni kitu chenye cha kwenda kusisitiza kwenye mazoezini. Tujue kama dakika 90 kama mtu iko pungufu tunapaswa kukamata hiyo advantage tukascore goal moja, mbili, tatu, zozote zenye zinawezekana, na pia tempo ya kwetu sana sana ikabaki juu. Lakini naweza sema kama tumepoteza mpira mingi sana yenye kwenye hii level hatupashwi kufanya hivyo.
Umekiri kutokuwa na mchezo mzuri leo. Yupo mchezaji wa upande wako ambaye amekuvutia?
Naweza sema kama kila mtu amejitahidi, na kidhani hiyo ni kazi ya nyinyi wachambuzi na mashabiki kuchagua mwenye amecheza vizuri. Naweza sema kama kitu kikubwa ni mentality, ni attitude ya kuingia uwanjani, ni kubaki na njaa hata wakati umefunga goli moja ukabaki na ile ile njaa ya kutafuta goli la pili, goli la tatu, lakini tunaamini kama mchezo wa kufuata utakuwa different.